You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mwishoni mwa mwaka 2022, aliyekuwa manager wa msanii rapper Kanye West aitwaye Thomas St. Jones alifungua shtaka mahakamani akidai fidia kiasi cha fedha dola milioni 4.5 kutoka kwa msanii huyo, na hii ni kutokana tu na madai ya kuwa Kanye West alienda kinyume na makubaliano ya kimkataba ambayo alikuwa amewekeana yao kufanya kazi, huku St. Jones akihudumu kama meneja wa makampuni ya Yeezy rapper Kanye West, na kuwa kwenye makubaliano yao waliokuwa wameingia kufanya kazi ni kuwa mtu huyu yani St. Jones alitoka kufanya kazi kwenye mkataba wa kipindi cha miezi 18, lakini baada ya kufanya kazi na rapper Kanye West kwa takriban miezi mitatu tu, huku akiwa promised kulipwa kiasi cha fedha dola 300,000, Kanye West akavunja mkataba kutotaka tena kufanya naye kazi, yani kama alimfukuza, na hivyo St. Jones kudai fidia hiyo ya kiasi cha fedha dola milioni 4.5 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 10.4. Na miongoni mwa mambo ambayo alielezea, yani kwenye shtaka la meneja huyu, alidai kuwa ni muda mrefu sana hafahamu ni wapi ambapo rapper Kanye West alipo, ni kama ametoweka kwa muda mrefu na hana mawasiliano naye, ni ngumu sana kufikiana wao kwa pamoja kuwasiliana, na taarifa hii kuzua gumzo ni wapi Kanye West alipo. Sasa taarifa mpya kumhusisha rapper Kanye West na St. John aliyekuwa meneja huyu ni kuwa Kanye West amemcounter sue, yani amefungua mashtaka baada ya yeye kuwa tayari alikuwa amekwisha kufunguliwa mashtaka na mtu husika, na akidai kiasi cha fedha dola 900,000 ambacho tayari alikuwa amekwisha kumlipa St. Jones kama sehemu ya kufanya kazi kwa pamoja, huku akidai kuwa kipindi ambacho waliingia makubaliano ya kimkataba kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, na kuwa wawili hao walikutana mwezi March mwaka 2022 na walianza kufanya kazi kwa pamoja, na katika kipindi hicho suala la talaka na aliyekuwa mke wake Kim Kardashian lilikuwa limechukua nafasi, na hivyo alikuwa hana utulivu wa kiakili, alikuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo na vitu vingi ambavyo alikuwa akivifanya hakuwa akifanya maamuzi sahihi, na hata mkataba ambao aliingia na meneja huyu kufanya kazi kwa pamoja ni kama alilazimishwa tena, hakupitia wala hakukuwa na mwanasheria wake kipindi ambacho anausaini, kuwa hakuelewa ni nini ambacho alikuwa kikifanya kati yake na meneja huyo, na kutaka kiasi cha fedha dola 900,000 ambazo ni takriban bilioni 2 ambazo alikuwa amekwisha kumlipa meneja huyo azirejeshe katika kipindi cha miezi mitatu ambayo alikuwa amekwisha kufanya kazi. Kanye West kwenye shtaka lake amemwomba jaji kuweza kuifuta kesi ambayo St. John alifungua dhidi yake, akidai fidia hiyo ya kiasi cha fedha dola milioni 4.5 kwa kukiuka masuala ya kimkataba kumhusisha rapper Kanye West, huku yeye sasa akidai fidia kiasi cha fedha dola 900,000. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinamhusisha rapper Kanye West na aliyekuwa meneja wake. Na ufahamu tu kuna mtandao, alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unaweza kukupa ofa, lakini ukijiunga hii leo na mtandao Super Vodacom unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.